Nimekuja kuelezea jinsi jemedali huyu alipotutoa tangia mwaka 2009 kama sekondari. Sisi ni wazao wa kwanza wa form 4 na tupo wengi, lakini tuna career tofauti. Ametoa madaktari, ametoa famasia nikiwemo mimi, ametoa wanasheria, ametoa waandishi wa habari, ametoa vinara wa wacheza mpira na watu wenye vipaji tofauti. Kwa ni mtu ambaye ameacha alama kubwa katika mioyo yetu, lakini pia ameacha juhudi katika mioyo yetu. Sisi tutamuenzi kwa kufanya kazi kwa juhudi kama alivyokuwa ni mtu wa kujituma, na pia tutaleta maendeleo katika nchi yetu. Mama yetu meneja, tunakupenda sana na tuko pamoja na wewe mpaka mwisho. Alliance, Kulwa na Doto tunawapenda, rafiki zetu, ndugu zetu, tumesoma pamoja.
Msiba huu umetugusa sana. Alikuwa baba yetu, alikuwa rafiki yetu, na tumehuzunika kwa masikitiko makubwa sana kumpoteza, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mimi ni zao la Mzee Bwire mara mbili, ni darasa la saba la tatu kwa mwaka 2009, pia ni zao la kwanza la form 4 mwaka 2013. Nitamkumbuka mzee wangu Mzee James Bwire Manga Marwa, alitulea katika misingi ya usawa bila kujali itikadi za kiimani, kisiasa, kiuchumi, kikabila, wote kwake tulikuwa sawa. Mzee amekuwa ni mchango mkubwa katika taifa hili kwa kuwa kama mwenzangu alivyotangulia kusema, amezalisha watu wengi sana katika kada tofauti za kielimu. Mfano mimi ni mhandisi na wengine wengi walio nyuma yetu.
Kwa kweli sijawahi kuona director ambaye alikuwa dedicated kwenye shule yake kama Mzee Bwire. Alikuwa anaweza kuamka saa 10 anakuja kutukagua kama tumeingia morning prep, kitu ambacho sijawahi kuona sehemu yoyote ile. Alikuwa anasema mimi shule ni sehemu kama ya familia yangu. Kwa kweli alitulea kama watoto wake. Tunamshukuru sana kwa mengi aliyofanya. Tunawapa pole familia, ndugu na sehemu nzima ya Alliance Boys, Alliance Girls na Alliance Sports Academy.